Ako na any form of disability at all, yeye anaona ako ably enabled in a different way, na nimefurahia sana hiyo talent yake na sauti yake ya wimbo. Pia nimeshukuru sana kwa yale mmesema kwa makanisa. Sehemu kama hii inahitaji pia sio tu mambo ya bunduki, lakini inahitaji neno la Mwenyezi Mungu, na kama vile Father amenipatia, na Father aliomba vizuri sana, na vile amenipatia pia barua yake, nitaungana na yeye. Kama nisipokuja, nitatuma pia ndugu zangu wakuje waniwakilishe kusaidia kanisa, ndio kanisa pia iweze ikasonga mbele. Watu wa Isiolo, nimefurahi kuja sehemu hii. Mnajua ya kwamba Mheshimiwa Rais anawapenda sana na yeye amenituma kwenu. Mnapokea salamu za rais? Mnapokea salamu zake? Unafikiria nitakuja na salamu tu ya mdomo peke yake? Si lazima nikuje na mkono yake. Mnapokea salamu zake? Mimi nasema kwamba Mheshimiwa Rais anafurahia sana watu wa Isiolo. Amekuwa tangu aanze siasa amepata uungaji mkono mkubwa sana na viongozi wa Samburu hii. Yeye amekuwa kiongozi ya Kenya kupitia kuanzisha safari ya Isiolo hii. Wasamburu wa Isiolo, wa Borana, wa Turkana na jamii zote zote zenye zinaishi hapa Isiolo wameshika mkono Mheshimiwa Rais wakati alisimama siasa. In fact, tukianza 2013 mbunge wenu hapa na mbunge ya the other constituency alikuwa anatoka URP, au wote walikuwa kwa chama cha URP. Na mimi nataka niseme ya kwamba rais anawatambua sana wakaaji wa Isiolo hii na wakaaji wa sehemu hii ambaye ni northern part of Kenya, anawatambua sana. Pia mnajua ya kwamba mipango tofauti inaendelea kama vile mmesema barabara inaendelea. Hii barabara yetu hii ya kutoka Isiolo ya kufika hapa kupita hapo Ngare, mlisema ile bridge inaitwa Ngare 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 eh? Ngare Ndare, si ndio? Mheshimiwa Rais, mnajua kwamba pesa iliwekwa na barabara inatengenezwa, na amesema kwamba ile bridge yenye mmeomba, nimeongea saa hizi na Waziri Davis Chirchir pamoja pia nimeongea na DG wa KeRRA anaitwa Magondu, na wamesema watahakikisha kwamba hiyo bridge imetengenezwa ndio usafiri ikuwe ya rahisi kutoka hapa mkienda upande wa Isiolo. Mimi nitafuatilia hayo kwa sababu nyinyi mmesema nifuatilie. Pia mnajua Mheshimiwa Rais mlipomwomba sub county kwa hiari yake aliniambia nihakikishe ya kwamba sub county ya Oldonyiro wamepata DCC na mnajua kwamba sasa mko na DCC ya hii sub county. Mimi nataka kushukuru Mheshimiwa Samal ambaye tumefanya kazi pamoja, tumekuwa bunge na yeye kwa sababu ya ile kazi amefanya kujenga headquarters ya hapa hapa hii Oldonyiro. Mimi nataka niwahakikishie, kwa hiyo headquarters imejengwa, tunaenda kuweka pale all the services ya serikali. Ikiisha tunaweka services yote ya serikali. Hamtaenda tena huko Isiolo, mtakuwa mnachukua hapa birth certificate, death certificate, ID na mambo yenu yote itamalizikia hapa. Na kama vile mumesema, recruitment yoyote ya jeshi, ya polisi, ya prisons haitaendwa tena huko, itafanyiwa hapa hapa Oldonyiro. Hiyo ni kuleta services closer to the people, ifikie watu kwa hapa mashinani. Pia nataka niwahakikishie ya kwamba ile kazi tunafanya saa hii ya kupeana ID na kuleta kura kwa wananchi, tutahakikisha kwamba tunalete machines ambaye ni live capture machines yenye italetwa mpaka sehemu hii, ndio wananchi watembelewe kwa kila kona, mpate ID yenu kwa penye mko, na chini ya siku 7 tutahakikisha ID imerudishwa ifike hapa nyumbani. Watu wangapi hawajapata ID yao? Hawajapata kitambulisho? Inua tu mkono, usione aibu. Watu wenye hawana kitambulisho, hebu mtu wa translate. Wangapi hawana kura? Hawajapata kuandika kura pale. Unaona mama pale, mwingine, msiogope. Ni kama mko sawa basi sitatuma mtu hapa. Mnataka nitume ideas hapa? Hebu nione wenye hawana. Hey, nyinyi ndio hamna, inaitwa nini ID kwa Kisamburu inaitwa? Eh? Nani hana kipande? Mwenye hana kipande Hebu inua mkono vizuri. Nani hana kipande? Kujeni muangalie sasa. Nani hana kipande? Mwenye hana ama mwenye ako nayo? Nani hana? Yaani hebu sema kwa Kisamburu tunasema aje? Kuja useme hapa, chief. Yeah. Uliza wangapi hawana kipande hapa?
Wong'ae lemeeta enkipande, kore oltung'ani lemeeta enkipande ilepie enkaina oleng aikonyi. Peeyiolou ee nemeeta, neitu etum nemeeta. Ee neitu edung nemeeta, oltung'ani leitu edung nemeeta. Miata naake tenaa itu idung, naa tenaa itu elotu miata, ilepie enkaina. Ata oloiturrayie ilepie nkaik pooki. Ore irkulie,
Angalia. Wewe umeangalia wewe?
ilepie abaki lokua ipie tinakua tomonok natii idie, tenaa miata enkipande.
Unaona watu wenu wenye hawana kipande?
Ilepie enkaina abaki nekua naewuo tenkolong ngarri.
Haya, nani hana kura?
Ailepie aitoki oltung'ani lemeeta kura nkaina.
Mwenye hajapiga kura?
Ailepie taa pooki oltung'ani leitu edung.
Angalia.
Ailepie abaki nekua natii idie.
This is a problem. Sawa. Asante chief.
Thank you, sir.
Sasa asanteni sana, asante. Sasa wewe chief, uko wapi chief? Rudi. Wewe ni chief ya hapa, chief ya hapa. Sasa chief, so wewe unajua ile mpango tuko nayo, tutatuma wale watu wa ID wakuje hapa.
Najua sir.
Wakikuja ita hii baraza au watu wapewe ID kila mmoja. Eh?
Thank you.
Umesikia namna hiyo?
Kaitiakaka koituma kereu iltung'anak ilkaran looponu adung'oki ntae nyoo nkipandeni. Naajoki entiaki tiaki ntae yiolo barasa nkiguana sapuk natiu ena. Niponu adung nyoo nkipandeni. Tining'o? Entejo ashe. Entoosh nkaik.
Basi, asante sana. Na kura pia tutatuma mtu ya kura na ufanye namna hiyo. You can see, and I'm just, let me speak to the professionals wa hapa. You can see that many people here don't have IDs. And they just don't have IDs, and they are not young. These are older women. Most of them are women. And women are the most trusted people in decision making. But at the same time, they don't have ID, they don't have a voter's card, you know? So this is marginalization. Mimi nataka niwahakikishe watu wa Isiolo, hapo Samburu, huko Marsabit, kwenda Garissa, kwenda Wajir, kwenda Mandera, kurudi hapa Baringo, kwenda Turkana, West Pokot, sehemu ambazo imewachwa miaka mingi. Sasa hii ni wakati wenu wa kuchukua kitambulisho na kujiandikisha kwa kura. Hii ni wakati wenu. Hii marginalization lazima ifike mwisho. Hatuwezi kuendelea na watu wengi sana hawana haki ya kukuwa na SHA, hawawezi kupata pesa ya wazee, hawawezi kupata huduma ya M-Pesa kwa sababu ati mtu hana ID. Nasikia wamama hata hapa waliambiwa na bwana zao hakuna haja ya ID, ukitaka M-Pesa nitakuwekea tu kwa simu yangu. Eh? So tunataka kila mtu akuwe na kitambulisho yake ndio aweze akakuwa na haki ya kupata services kama mwananchi kila mahali. Na nimewaambia hiyo ofisi ya Oldonyiro ikiisha, tunaleta wakubwa wa mambo ya kitambulisho wakuje wakae hapa ndio wapatie nyinyi mambo ya kitambulisho.
Kupeana vitambulisho, voters card, SHA.
Sasa Tuesday, mnajua Tuesday kesho inaitwa nini kwa Kisamburu? Eh? Jumapili na Jumatatu? Jumatatu. Alafu Jumanne. Jumanne kutakuwa na baraza hapa ya kupeana ID na ya kupeana voters card na kupeana SHA itamalizika hapa hapa Jumanne. Na mwenye hatapata Jumanne anapata Jumatano. Watakaa hapa Jumanne na Jumatano. Hii hatutaki hii marginalization iendelee. Alafu unasikia wale wako Nairobi wenye wanatutusi wanasema hao watu ni wachache, ati hawana shares, wasifanyiwe maendeleo, na kumbe nyinyi mko lakini hamko kwa hesabu. Mimi nataka mwaka hii tuwaonyeshe kwamba tuko na tuko kwa hesabu. Ambia hawa sasa, Murkomen ndio anasawazisha watu wa pastoralist communities, kila mmoja ahesabike kwa Kenya. Si namna hiyo? So ukifika nyumbani ambia watu Murkomen amekuja na amesema sisi watu wa Isiolo tunataka kuhesabika kama wale wa Nairobi, ndio madharau iishe, kila mtu apate nafasi ya kuwa Mkenya, na hakuna wengine wenye wanajisikia hawa ni Wakenya kuliko Wakenya wengine. Pia nimeambiwa na viongozi wenu wakiongozwa na seneta hapa, MCA, Na hata Mheshimiwa Samala alinipigia simu, waliniambia kwamba mambo ya administrative units ya hapa ati hamjatosheka na Oldonyiro, ati hamjatosheka na ile Oldonyiro sub county, ati mnataka location tena na mnataka pia sub location. Nyinyi ndio mmesema hiyo maneno ama ni ya wanasiasa? Ni nyinyi mnataka location nyingine tena? Basi nimeambia county commissioner aite baraza, nyinyi mkipitisha aniandikie barua ndio mimi niweke sahihi. Sawa sawa. Pia nimesikia hapa ati nyinyi mnataka polisi. Mnataka polisi? Mnataka police station? Nilifikiria mnaogopa polisi. Nyinyi mnataka police station Kipsing? Ya ukweli. So niende nijipange nione vile tutaweka police post pale. Basi nitahakikisha kwamba tumetafuta police post ya Kipsing na tuhakikishe askari. Kuna askari watagraduate Ijumaa wiki ijayo. Tutaanza kugraduate wale askari tuliandika 10,000. Sasa tutaanza kuwaletea askari ya kutosha kulinda nyinyi kwa sehemu hii na kwa sehemu zingine za Kenya, ndio watu waende kwa kazi zao kwa njia inayofaa. Pia mimi najua ya kwamba tangu hii serikali kuje katika uongozi kiongozwa na rais, tumepambana sana na mambo ya majangili. Tumepambana, lakini bado hatujamaliza kila mahali. Sehemu za Baringo huko, Elgeyo Marakwet, sehemu ya West Pokot kwingine, Turkana sehemu nyingine, Samburu sehemu nyingine, na hapa Isiolo sehemu nyingine, tumeweza kuleta mabadiliko. Lakini sasa bado kuna sehemu kona ambayo bado ni mbaya. Unaona hii kona ya Kom, eh? Kona ya Samburu, Isiolo na Marsabit, kuna wakora wamejijaza hapo, na wengine wakaenda kukaa Mukogodo Forest, alafu wanasumbua watu kwa hii valley, na kuna wengine pale tu karibu na Suguta pale mpaka ya Samburu na Baringo. Mimi nataka niwahakikishia kwamba juzi tu tuliwafuzu askari wengine wale mlisema mnaita Wajackoyah, eh? Na mnajua hawa? Mnajua hawa? Mnataka turudishe hawa hapa? Sasa watu walimaliza shule juzi, wanakuja hapa na mtakaa na hawa kabisa milele mpaka kila kitu imalizike katika dunia hii. Hawa ndio wataenda kutoa ngamia huko chini, huko penye imefichwa. Sasa kwa sababu wakora kuna wenye wanasikia yenye ninasema, mimi nataka niwaambie hiyo ngamia mmeipa iba na mbuzi ya watu mlete kwa hiari yenu, kwa sababu Wajackoyah wakifika, SOG wakifika, hawa watakuja pale, watatafuta kwa njia yoyote mtu mwenye ako na bunduki na mwenye anakaa na ngamia ya mtu, anakamua maziwa ya ngamia ya mwenyewe na anakula nyama ya mbuzi ya mwingine. Wewe utakutana na cha mtema kuni. Ni afadhali ujitokeze mwenyewe. Mi nimekaa na wazee hapa, wazee wa kutoka jamii ya Kisomali, wametoka huko huko upande ule ya Isiolo town, na wamekuja kuniambia ni kama serikali mkono yake ni mfupi, alafu wakasema ati sisi hatuwezi kufanya chochote. Mimi nimewaambia sitaki kusema promise, nataka tu niseme serikali itafanya ile inafaa kufanya ili kubadilisha hii uwizi ya ngamia, ya ng'ombe, ya mbuzi, ili kumaliza hii kona yenye imebaki. Mi najua kuna kiangazi za hizi na watu wengi wanatembea wanatangamana, lakini hiyo isilete vurugu kati ya jamii. Tunataka watu waishi kwa usalama, na ninawahakikishia watu wa Isiolo kwamba ingawa imechukua muda kidogo, niliwa promise nikikuja Isiolo kwamba kuna askari ambao tumewapeleka training na wakitoka na equipment yenye tumenunua mpya ingine ambayo inafika itawasaidia kufika sehemu ambazo hatujafika siku nyingi tangu jadi, kuhakikisha tumekomboa sehemu hii, ile triangle ya Kom ambayo inahusu Isiolo, inahusu hapa, inahusu pale Samburu na pale Marsabit, haswa sehemu ile ya chini hapo kwa vile tumesema hapo Kom area. Sisi tutakomboa sehemu hiyo, na mimi niko na imani ya kwamba kwa muda mfupi maaskari wetu wataweza kukomboa sehemu hiyo, na wale wako na bunduki haramu warudishe kwa serikali. Tukifanya hiyo operation hatutaumiza wamama, hatutaumiza watoto ama wazee ama watu ambao sio majangili. Itakuwa ni intelligence targeted operation ya kuweza kukomboa sehemu hii.
Kuna mambo mengine nimeambiwa ya maji, nimeambiwa mambo ya land, ya mambo ya land issues. Mmesema mambo ya conservancy na mnataka hiyo conservancies wapewe security ili wamekuwa trained, lakini wanataka kupewa license ya kucarry firearm. Tutaangalia application yenu nikifika huko, baada ya county security team kuangalia kwamba usalama hatutadhuru usalama, tutaona vile tutawasaidia. Pia mambo ya NPR tumewapatia juzi NPR kidogo, lakini tuta assess kama watafanya kazi nzuri chini ya polisi, tutahakikisha kwamba pia hawa wamepewa nafasi, tumepewa nafasi nyingine ya NPR wengine kuweza kuandikwa kwa sehemu hii. Pia nimeongea na Mheshimiwa Samal kupitia CDF, tutaendelea kujenga maofisi ya chief na pia tuta improve ile ofisi ya ile police station ya Oldonyiro. Mimi nitatafuta pesa nusu, CDF itafute nusu, tujenge police station ambayo inafaa ili isaidie watu wetu kufanya kazi. Pia nimeambiwa hapa mambo ya magari. Hakuna, tuko na shida ya magari kwa nchi nzima, lakini mimi tunapambana kwa wizara kutafuta pesa ya kutosha na pia njia bora ya kununua magari 1,000 kabla ya Disemba, na hiyo tukipata tayari tutawaletea pia nyinyi mkuwe na gari yenye itasaidia kufanya kazi kwa sehemu hii. Siku yenye mlikuwa mnataka sub county mliniambia msijali, tuko hata DCC atalala kwetu nyumbani, patia tu sisi DCC. Wakati nimetuma mmesema sasa hii ni DCC gani, hata mahali ana mahali pa kulala. So mi nataka leo nirudi na DCC Nairobi mpaka mulete nyumba yenye atalala. Eh? Kwa hivyo nimesikia hiyo maombi yenu ya kusema lazima tujengee nyumba. Pia tuta fanya consultation na CDF kupitia Mheshimiwa Samal, tuone njia ambayo tutaweza kufanya also accommodation ya huyu bwana wenu DCC. Mi nitafute nusu, CDF itafute nusu, ndio tuweze tukasonga mbele pamoja. Tuko pamoja? Kwa hivyo nimekuja hapa kusaidia na nyinyi. Mimi nimefurahi sana tukipata wanafunzi kutoka jamii wa 3,000, I mean 300 wakae kwa shule na colleges na wapite mtihani yao. Hawa ndio watatusaidia kusongesha mambo ya maendeleo kwa sehemu hii iende mbele. Pia nataka kushukuru senator wetu Fatuma Dulo kwa sababu yeye ameenda kwa ofisi ya special programs na chakula imeletwa hapa sasa. Baada ya hii mkutano mtapewa chakula ya kwenda nayo nyumbani kwa sababu imeletwa hapa ile kutoka special programs kupitia mpango wa senator wenu hapa. Mnajua ya kwamba mimi ni rafiki yenu hapa Isiolo. Si mmesikia namna hiyo? Huyu Mheshimiwa Fatuma Dulo tumefanya kazi na yeye, unaona pia anaomba kura. Mimi nilikuwa mdosi yake siku ingine, mimi nilikuwa majority leader, yeye alikuwa deputy yangu, na tumefanya kazi na yeye, nafurahia. Na yeye ni chair sasa wa security kwa Senate, na mimi ni waziri wa security. Tunafanya kazi pamoja na yeye, na ukiona akililia mambo ya security kwa hapa, mimi nataka niseme ya kwamba nitapambana kuhakikisha tumesaidia yeye akiwa chair yetu kwa mambo ya security na tusaidie wananchi katika Isiolo hii waishi kwa amani. Pia nataka niseme ya kwamba nashukuru Mheshimiwa MCA. Huyu MCA wakati nilipewa kazi niliambiwa niangalie vizuri. Nikaangalia ni kama alikutana na pastor ameokoka. Si huyu MCA ameokoka tayari? Sasa Father uniangalilia asirudi nyuma, aendelee mbele na injili ya amani katika sehemu hii. Nashukuru bwana MCA na wenzako wenye wanashindana na yeye wote, mimi ni supporter wenu nyinyi wote. Pia mmesikia Mheshimiwa Fatuma anataka kusimama governor, anashindana na governor wa hapa. Sasa wote watashindana pamoja kwa njia ya amani, si namna hiyo, bila kuleta vurugu na kuleta shida. Siasa ya amani ni siasa nzuri sana ambayo tunataka kusisitiza. Pia hapa Isiolo tuko na shida ya madawa ya kulevya, bangi na madawa ya kulevya, na yote nyingi zinatoka upande wa Ethiopia, na sisi tumeweka strength kwa ile anti-narcotics unit, na nitatuma DCI wa mkubwa wa anti-narcotics arudi tena hapa Isiolo ili akuje aweke mikakati vizuri ni jinsi gani tutapambana na hao wakora. Na rais wakati alichaguliwa alisema mambo ni mangapi? Matatu. Matatu. Sasa nataka nasikia mmerudisha ikuwe mawili.
Mtu awache hiyo njia ya madawa ya kulevya ama aende safari, si namna hiyo? Kwa hivyo tunataka kupambana na haya madawa ya kulevya kwa sababu watoto wetu wanaumia and it is not right for society. Na this is a problem that is global. Inatoka huko Ethiopia, inapita huko Marsabit, inaingia Isiolo na inaendelea kutembea ikienda ndani ya Kenya kuumiza Wakenya, and our security forces are alert. Now they are working on a multi-agency level and will continue working hard to make sure that the security ya sehemu hii imekaa vizuri. Mimi tu ningependa kusema machache ya kufungia. Niseme ya kwamba nchi yetu iko salama. Mambo ya banditry kama vile mmesikia, tunapambana hayo. Mambo ya madawa ya kulevya tunapambana nayo na tumepambana kweli. Mambo ya Al-Shabaab, jeshi letu, askari wetu wanakaa pamoja na wajasusi na wanafanya kazi nzuri. Bado tuko na changamoto tu kidogo ambayo watu wengi wamepigia debe sana mpaka inaonekana kwamba ati kuna shida kwa Kenya. Mi nataka kusema hakuna shida kwa Kenya. Shida hawa hiyo kidogo ya wahuni inaletwa na wanasiasa chache sana kwa Kenya. Kenya iko na 0.0001% ya wanasiasa, na hawa ndio wanatusumbua na mambo ya uhuni. Na mimi nimesema na nataka nisisitize hapa, hatutakubali watu wachache wachache sana waendeshe kazi ya kuleta vurugu kwa wananchi kupitia uhuni yao. Jana nilisema ya kwamba sisi kama idara ya security ni kazi yetu ni kulinda wananchi wote, na nimesema tukipata intelligence report ya kwamba watu wako na nia mbaya, tumesema ya kwamba idara ya DCI inakabiliana na hawa watu wenye wako nia mbaya kabla hata mkutano ijaanza. Hatuwezi kungojea mpaka ati rally ifanyike. Before, even 2 days before, mtu yoyote mwenye anapanga mabaya tutawashika tuwapeleke kotini. Changamoto yenye tumekuwa nayo ni kwamba tukipeleka kotini wanafunguliwa haraka, ati ni haki za kibinadamu, na ni wao ndio wanapanga njama ya goons. Sisi tunasema the DCI has to act before, not during the rally, but before the rally takes place. Pia nilisema jana, wananchi msikubali, mkijua mwanasiasa fulani anatembea na wahuni, rallies zake anafanya na wakora na anatembea na wahuni na amemobilize wakora, msiende mkutano huo. Mimi ninasema nitatangazia wananchi wakati mwanasiasa yoyote anaenda kupanga mkutano yake, na tunajua hiyo mwanasiasa ni mtu kutembea na goons. I am advising the citizens of Kenya not to attend rallies for politicians who are walking around with goons, because prevention is better than cure. I have seen some people wananiambia ati oh, ati you are making a statement ya kuambia watu wasiende rally. It is not a must for the people of Kenya to go to rallies organized by politicians who are working with goons. I have said and I will repeat, every citizen of this republic is rightly warned that wewe ukienda rally ambaye mwenye ameorganize ni mtu anatembea na goons na ni mtu anapenda kwenda na goons, wewe unahatarisha maisha yako. Na kama idara ya usalama, we are advising our citizens to take preventive measures to ensure that they don't attend rallies that are organized by politicians who have recruited young people to carry out acts of violence during their meetings so that they can intimidate people and appear as though they are the only ones who are running for office. Ya pili, tumesema the DCI office through the Inspector General of Police should not wait until goons are in a particular rally. They must be able to take preventive measures to arrest those goons beforehand so that they do not have a chance to go to those rallies. Wengine wananiambia ati oh, tuambie hii mambo ya Homa Bay iliendaje? Tuambiane ukweli. Hiyo mkutano ya Homa Bay asubuhi, polisi waliescort hao watu wa Linda Mwananchi ama Linda something wenye walikuwa wanaenda rally huko Homa Bay, wakapelekwa wakaenda rally ya kwanza, wakapelekwa wakaenda rally ya pili, na askari walikuwa mbele, mapicha zinaonyesha. Lakini pia ilionekana ya kwamba, na mimi nataka kusema wazi, Hawa watu wa Linda Mwananchi or Linda something group walikuwa wamepanga njama ya kutembea na wahuni, na walitaka kutoa wahuni 300 Nairobi, na walitoa wengine karibu 50, walikuwa wanaenda kutoa 50 Kisumu na wengine 50 huko Siaya. Kwa sababu ya National Security Team, huyu Inspector General of Police pamoja na ofisi ya DCI alikabiliana na hawa, na ndio ukaona wale 300 hawakufika kutoka Nairobi, hawakufika Homa Bay. Uliona kwamba wangi wao 15 walishikwa wakitoka Kisumu na mapanga na mamiti ya jembe, na wao saa hizi wako kwa cell wanangojea kesi. Mnajua ya kwamba huko Homa Bay kwingine watu zaidi ya 15 pia walishikwa, na wao waliposhikwa wao saa hizi wako ndani wanafanya cell. So instead of people appreciating the National Police Service, waseme asante kwa IG kwa kazi nzuri anafanya, anasema ati IG amelegea. Kama National Police Service na Inspector General of Police na DCI kama wangeshika hawa wakora kabla rally ijaanza, saa hizi tungesema mambo mengine kuhusu hiyo rally ambayo ilikuwa Homa Bay Town. I want to thank the Inspector General of Police. I want to thank a DCI and our police officers for taking preventive measures to make sure that the Homa Bay rally was not going to be a place for bloodshed. More lives would have been lost had they not taken preventive measures based on the intelligence report they had. Ya pili, nataka niseme ya kwamba ile rally ilipofika usiku kwa Homa Bay Town, security team ya Homa Bay iliambia wale walinda mwananchi wawache mambo ya rallies waende nyumbani kwa sababu kumekuwa na giza, lakini waliinsist kwamba lazima tuonyeshe wale wengine ambao walikuwa wanashindana nao ubabe katika town ya Homa Bay. Mimi nataka niseme ile hasara ilipatikana kwa Homa Bay ingekuwa prevented kama hawa wangesikiza ile advice ya security team kuchukua preventive measures. There is no need to go with hooligans and violent people to meet other violent people ati waende walete vita kwa town kwa giza mpaka tukapata hasara ambayo tumepata. May I want to ask all politicians to work with the security team to ensure that their meetings and they should follow the security protocols. Mimi pia nataka niwaambie it is jambo la it's a big shame kwamba wengine wao wanaongea kina Orengo, kina sijui Babu Owino, kina sijui mwingine anaitwa Sifuna na wengine, ati wanajifanya hawa ni malaika na ni wao ndio walikuwa wamesanya wakora kutembea na hao kwenda Homa Bay. Wale wameshikwa wako cell saa hizi, utaona Orengo this week na next week atakimbia kotini pamoja na huyo Babu Owino na huyo Sifuna ati walete wafunguliwe, kwa sababu wanajua they are the ones who mobilized those goons who were arrested on their way to Homa Bay. And there are some others who have escaped, and the National Police Service must continue focusing on arresting those criminals without giving them a chance. Let no one, both sides of the political divide were guilty in Homa Bay. And we are not going to accept a situation where kidole inaelekezwa kwa security na watu wetu wanaumizwa. Pia mnajua police officer alikufa. Mnajua police officer wanne waliumia. We are not going to accept that situation, and I want to thank our police officers kwa kuleta security kwa Homa Bay ambayo ingekuwa mbaya zaidi kama polisi hawangechukua hatua ya kiusalama. Ama mnasemaje wananchi? Mnataka wanasiasa watumie wananchi kuumizana? Tunataka wanasiasa wote ambao wanatembea na goons wafunge virako vyao mwaka ujao, waende nyumbani, tuchague watu ambao wako na usalama, watu wanazingatia mambo ya usalama. Na I am not going to be intimidated by anyone. I am not going to be intimidated by anybody. The National Police Service is not going to be intimidated. The government will not be intimidated. And we are not going to make the interest of few politicians a national crisis. There is no crisis. Kenya is safe. We just want to tell those who are walking around with goons, we will continue with our preventive approach. We will arrest them in good time, even though we face the greatest challenge from the judiciary, because they are not giving us the support that we need. If we are giving the right support to ensure that these goons are properly punished, we will not be having these issues repeating itself. Asanteni sana, nimeongea mengi. Sasa ni wakati ya kutoa pesa, na kila mtu atoe yake kulingana na vile aliongea maneno mengi. Si sawa sawa namna hiyo?
Sasa mko tayari kupokea pesa? Na wale wamama wametoroka ndio hawataki pesa, si ndio? Jua imekuwa kali sana. Hey, lakini nyinyi ni watu hatari. Mnasimama kwa jua hiyo muda yote na mmekaa ngumu namna hiyo. Pigeni wa makofi hao wamama jameni. Unaona hii wanaume ni wakora ndio wameketi kwa kiti huko wanakaa kwa na naona pesa ngapi wametoa hii wanaume. Unaona wamama wamekaa kwa jua, hao wamama ni nguzo ya taifa. Unaona hawa ni watu wanakaa ngumu sana.